Huwa inakuondoa kwenye njia ya muujiza, huwa inakuondoa kwenye njia ya baraka, huwa inakuondoa kwenye njia ya heshima. Alafu sasa baada ya kwamba umeharibu, tunaanza kujuta. Ukiwa bado upo kwenye process, haikuonyeshi, zinasukuma matukio. Na zikiwa zinasukuma matukio, hazitaki mtu mwingine achomoke kwenye hizo hali. Sikiliza nikwambie, unachomoka kwa jina la Yesu. Okay, nasema nadili na jambo moja, nadili na mambo mangapi? Mambo mangapi? Nini macho hayo? Mavivi. Muda wa bosi umefika. Hey, vipi? Nini? Umefika muda wa kujifungua? Bado? Bado hujafika? Nani anayetaka ufe? Eti. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Acha mwanangu afanye ibada. Mwachie. Acha afanye ibada. Acha afanye ibada. Toka, mwachie kwa jina la Yesu. Achia mara moja. Wacha afanye ibada. Toka, nenda kuzimu. Mwachie afanye ibada. Wacha afanye ibada. Wacha afanye ibada. Nakuwa. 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 Sasa nakufuata wewe madhabahu huko huko. Huko huko. Die in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Unaenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kufa. Usinuke tena. Usinuke tena. Nakuua. Nakuua. Umwachie huyu sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Be free. Uwe huru. Sasa adui anakutengenezea mfumo fulani wa kupotea. Anakutengenezea amani ya kupotea. Anakutengenezea ujasiri wa kupotea. Anakutengenezea mawazo ya kupotea. Na hayo mawazo wanayasukuma na pambio, wanayasukuma na ibada, wanayasukuma kwa kafara. Wanatoa kafara, wanazunguka, wanafanya ibada, na kila wanapopuliza ule moshi, mambo mabaya yanakuja kwenye fahamu zako. Unaanza kuwaza, hivi kweli nitatoboa? Hivi kweli nitapenya? Wanajua, na Mungu alikuwa anajua watafanya hivyo, watakushinda. Mungu anachora mstari leo ya kwamba unavuka hiyo laini kwa jina la Yesu. Unavuka hiyo laini kwa jina la Yesu. Unavuka hiyo laini kwa jina la Yesu. Nasema unavuka hiyo laini. Unavuka hiyo laini. Unavuka hiyo laini. Unavuka hiyo laini. Ropora pasata palakato. Ripora kozente pelete. Riko santa pa. Kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika. Toka kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Vunjika. Achia huyu. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika madhabahu. Pasuka. Pasuka na kupasua. Toka kwa jina la Yesu. Unavunjika. Toka, mwachie. Achia saizi. Achia. In the name of Jesus. The name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Usinuke tena kwa jina la Yesu.
Mganga wa kienyeji sasa ndo yuko responsible. Wakati unazaliwa wewe, walikuchukua wakakupeleka kwa mganga wa kienyeji. Na waliposema wakasema yule mganga wa kienyeji akufanyie tambiko. Wewe ukuwepo. Anakufanyia tambiko la nini? Maana yake njia utakayopita unatakiwa upite kwenye njia ya mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji akakuchanja chale. Zile chale manake ni patano, manake ni connection kati ya wewe na ile madhabahu. Wakachanja chale. Manake anatengeneza njia ili mapepo yanapopita yapitage hapo. Sasa umeokoka. Zile madhabahu bado zinasema kwa mujibu wa bibi yake na sadaka aliyotupa, alituambia huyu mtoto lazima atakuwa kahaba. Kwa mujibu wa sadaka ya babu yake alituambia huyu mtoto lazima atakuwa mganga wa kienyeji. Kwa mujibu wa babu yake huyu mtoto ataishi maisha ambayo ni ya kutangatanga ili afe mapema. Rakoteperakata. Ninamwona Mungu anatua kwenye ulimwengu wa roho na malaika wa Bwana wakiwa na upanga. Yupo mtu anaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina. Wewe hujui kinachotokea. Waganga wanasema huyu tulikabidhiwa, walitukabidhi, wakasema tumulinde, wakasema tumulee. Wewe kila unapong'ang'ana, waganga wanasema hata aliyekuja alituaga na sadaka, alituaga na kafara, mbona alituambia ya kwamba utakuwa hivi? Maana yake mganga anasema nenda duniani ukaishi maisha ovyo ili ufe haraka uje utumikie kuzimu. Rika paru shata parato ropo kora bataka rako shatapa. Hautakaa kuzimu mwanangu, hautakaa shimoni, hautakaa mapango, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile madhabahu iliyokupeleka ninaihukumu kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Ratoporata rakosatapa randaka parakosha rakosata paraka randokoporakojita. Sio madhabahu yenu Petro, sio madhabahu yenu, sio madhabahu ya kwenu, sio madhabahu ya kwenu, sio madhabahu yenu. Madhabahu yenu haina shida, sio madhabahu. Iko madhabahu, iko madhabahu inatafuta walali wa kuharibu familia na maisha yako. Mwanangu, utaharibikiwa kwa jina la Yesu. Huwezi kuharibikiwa, huwezi kuharibikiwa kwa jina la Yesu, huwezi kuharibikiwa. Na yakomboa maisha yako, na komboa maisha yako, na yatoa kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo madhabahu imepasuka, hiyo madhabahu imepasuka, na urudisha uhalisia wa maisha yako. Rapa pa pa pa, rapa pa pa pa, rapa karapata, ropo roko satapa, ropo yaka satapa, ropo raka zikapa, ropo riba jatapa, ropo rako zete, porakato radia, ropo rako zita. Ninakunyanyua kutokea hapo, ninakunyanyua kutokea hapo, ninakutia nguvu kwa jina la Yesu. Riko parabashata, hutakaa hapo wewe, hutakaa hapo wewe. Rapo rako shata, ondoa alama zenu kwenye mwili huu, ondoa alama zenu kwenye mwili huu. Toka riko shatapa, toka kwa jina la Yesu. Ondoa alama zenu kwenye mwili huu. Ribarakatojata rako porako jita riko parakata. Utaenda zaidi ya maneno yao, utaenda zaidi ya kafara zao, utaenda zaidi ya viapo vyao, utaenda zaidi ya mawazo yao, utaenda zaidi ya pale kwa jina la Yesu aliye hai. Ripakorabashata rampanda kotalaka radopojanta palaka riko satapa rakwatorobo shata riko parabasandata rando koporadi keduja toporata rando koporaka sata raka parako sata Rako shatapa randokopokota riko satapa rako jata paraka randokoporiata riko shatapa rondokoporata rako shatapa riko satapa riko saka. Chukua, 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 chukua simu. Chukua simu rako, njoo, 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 njoo haraka, njoo, njoo. Rako poshata riko satapa rako topo tete. Toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu. Wachia hatua zako mwanangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuwekea alama ya kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, alama ya kushinda. Raposhata, raposhatapa, rapokorata, rakotopota, rakoshatapa, rapo, rakoshatapa. Na kuwekea alama ya kushinda, alama ya kushinda. Riko parabasata. Ninautangaza ushindi wako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ile alama ya kushindwa hutaferi kwa jina la Yesu, hutaferi. Riko shatopa rakotikato rikapo ramanda kato riko sa. Nisikilize, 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 usitoke kwenye connection. Chukua nani yako, usitoke kwenye connection. Kwani kwambie, na usione kama nafanya hivi inaisha. Weka tu, weka tu, kaa. Sasa madhabahu zinatengeneza mfumo, na zikishatengeneza mfumo zinasema huyu mtu ataishi maisha haya. Mpaka saa hizi ninavyoongea na wewe, kwenye ulimwengu wa roho bado kuna vita, na hiyo vita inapiganwa na pande mbili. Maana yake wanaposoma hiyo ramani, alafu anaona mtu anaanza kukunja, anaenda tofauti na ile ramani, kwenye ulimwengu wa roho vinaanza kukaliwa vikao. Na hivyo vikao sasa wanavyokaa wanawaza ni namna gani sasa. Unaanza kuona kila unaposema sasa hapa basi, unaanza kusikia makelele, unaanza kusikia masauti. Yale masauti yanajaribu kusema kwamba haustahili kuwa hivyo. Unaposema sasa ngoja niwe muombaji, kuna sauti nasema haustahili kuwa muombaji, wewe unastahili kuwa hivi, wewe unastahili kuwa hivi. Wakiona unawashinda, wanakuwa wanatoa sadaka, wanafanya ibada, wanatoa sadaka. Na wakiwa wanatoa sadaka vile, maana yake sadaka kwenye ulimwengu wa roho inaweza kupindisha au inaweza ikanyosha. Kwa kwenye ulimwengu wa roho wanapotoa sadaka wanamaanisha haya maisha ndio anayotakiwa kuyaishi. Kuna watu ukurasa wa maisha haya kutafunguka leo kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wanakuambia haya maisha ndio unatakiwa kuyaishi. Maana yake kuna maisha ambayo wanajua uwezo kayaishi. Ndio maana hata wakati unaokoka hawakujua kwamba unakuja kwenye madhabahu ya aina hii. Walijua unajiunga tu na dini, muda wote utarudi kwenye mikono yao. Wanachoshangaa, wanashangaa hatua zako zinasoma kwenye ulimwengu wa roho, wanaona ibada zako zinawaka, zinaanza kuleta matokeo kwenye madhabahu zao. Wanaanza kusukuma mawazo machafu, tabia mbaya, wanaanza kusukuma uharibikiwe. Ropo raparakatapa rapo rokoziataya ropo rakatoriba ropo rabarakata ropo parakato rakoshatapa rakatoporia rikoshataparaka ratoporokosita rikoparabashata rakotepeketa rikoshatapa. Nazunguka kwenye hizo madhabahu, nazunguka kwenye hizo madhabahu, nazunguka kwenye hizo madhabahu. Toka rikaparakata Shatapa, rapapapapa, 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 rapapapapa. Usubiri nikuwekee mkono, malaika wako hapa. Tachirika parata, lopoko rabashata, lopo rakata, rakosadapa, lopo rakata, rakosadapa, rikosadapa. Iko madhabahu inapigwa, iko madhabahu inapigwa, iko madhabahu inapigwa. Hiyo inatandikwa, hiyo inatandikwa. Usisubiri mkono wangu, hiyo inatandikwa. Piga, piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu. Madhabahu inapigwa, hizo zinapigwa, madhabahu zinakaangwa, zinakaangwa, hizo zinakaangwa, hiyo inakaangwa. Rapapapapa, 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 rapakata, rakojatapa, ropo parakata, rakozidapa, rikosidapa, rikotaraba, randokopo, parokosidapa, rakosidapa, randokopo, rikosarapa. Sikiliza wewe, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, unaondoka, toka kwa jina la Yesu, toka, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Leta, lete huku, lete huku, rapokota, riko shatapa, rako shatapa. Mwambie mwenzako, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Rapokorabawasata. Kuna mapepo yatakukimbia bila taarifa. Riko satapa. Kuna madhabahu zinaenda kupasuka na wajumbe wao wanapasuka. Wewe, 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 sikiliza. Wewe ukasema haiwezekani, wewe ni kuzimu. Sasa angalia unavyokufa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufe, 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 ufe kwa jina la Yesu. Ufe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta walali wote ulio nao, nafuta walali wote ulio nao, nafuta kwa jina la Yesu. Na wewe madhabahu nyamaza. Kwa maji yake yako, maji yake, maji yako yako, maji yake yako wapi? Maji yake yako. Fungua. Haya haya. Haya haya. Haya haya ndio yataka tuongee na mapepo. Haya. Uende na usirudi tena. Ufe na usirudi tena, na hiyo madhabahu ife kwa jina la Yesu aliye hai. Be healed. Sikiliza. Zile madhabahu ambazo zinapambana na wewe kusukuma matukio mabaya, nazipasua kwa jina la Yesu. Napasua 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 kwa jina la Yesu. Pasuka, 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 pasuka.